Mtu wa tatu nitamtambulishia, jina lake ni Kehelani. Kehelani anapenda kuimba na kucheza, na yeye ni mcheza ngoma mzuri sana. Kehelani ana kazi mbili. Ndiyo, kazi mbili.
Ya kwanza?
Anafanya kazi ya ukumbi wa michezo na anafanya kazi ya ushirikiano wa bweni. Sijui Kehelani anasoma nini, lakini yeye ni akili. Anapenda picha.
Oh.
Yule ni Kehelani.
Kehelani.
Mtu wa nne nitamtambulishia ameitwa Samosi. Samosi anasoma biashara. Anatoka nchi ya Marekani, jimbo la Tennessee, mji wa Memphis. Ana simu mbili. Anapenda muziki na ninafikiri wimbo Maisha Bongo ni wimbo kipenzi. Hii ni video kidogo kwa Maisha Bongo.
Itakuwa.
There we go. Just kidogo kidogo.
Sauti kidogo. Oh, sawa. Hakuna shida. Sawa. Afadhali ya jana kila kukicha. Mwone kijana wa Bongo anavyokaa, cheki pozi zake jinsi anavyokaa. Amechoka, kachoka, kachaka.
Oh, nzuri sana, nzuri sana.
Nzuri sana.
Oh, nzuri sana.
Vile vile, Samosi anapenda uduvi na hapendi kugawa uduvi.
Ni mchoyo.
Yule ni Samosi.
Oh, Samosi.
Mtu wa tano nitamtambulishia, jina lake ni Ida. Ida anatoka jimbo la Texas, mji wa Dallas, ndio Ida?
Ndio.
Anasoma uandishi wa habari na anapenda kuandika. Vile vile yeye anapenda chai na kahawa. Yeye ni njema sana na nilileta biskuti na klabu ya Kiswahili.